Na mama mwenye nyumba. Yaani mama mwenye nyumba ndo wale wanaoamsha majini. Baba mwenye nyumba naye vivyo hivyo. Sasa wakawa wanafanya uchawi kabisa live hivi, uganga, watu wanakuja kuagua. Na chumba alichokuwa nakitumia ni chumba ambacho kipo karibu na chumba changu. Nikafikiria namna ambavyo naweza nikatoka pale, lakini nikashinda kwa sababu ndo nilikuwa nimelipa kodi. Sema siwezi nikiacha hii kodi. Sasa kilichokuja kunipa wakati mgumu, siku moja wakaja yule baba mwenye nyumba akaniletea furushi moja mkononi, akaniambia, bwana, tunaomba huu mzigo uweke kwenye pembe ya nyumba yako pale juu. Nikasema kwa nini? Akasema unajua humu ndani kuna wachawi huwa wanaingia na wanapitia kwako. Nikasema eh. Nikasema sawa, hii nyumba ni ya kwako, lakini hiki chumba ni cha kwangu kwa sababu umeniandikia mkataba